Aha, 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 aha. Sawa sawa. Asante, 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 asante. Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Unajisikiaje kushinda kitoweo hiki?
Ni safi tu.
Safi. Unaizungumziaje miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni safi tu nime.
Umefurahi? Wewe chezea utamu wa kuku wewe. Haya. Jamani, mshindi tumempata hatujampata? Asante sana. Unaizungumziaje miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Naizungumzia vizuri kwa sababu tuliunganishwa na bado tunaendelea kuungana.
Haya, neno moja. Mtakuja Queens wamepata penalti ya 4. Mwamuzi anasema haya haya, hebu sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa kwa wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Jisikiaje timu yako kuondoka na ushindi?
Hey. Wewe.
Unaizungumziaje miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania?
Sina cha kusema kwa kweli, lakini namshukuru Mama Samia kwa kuviruhusu vipaji kama hivi vinaendelea.
Hey, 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 hey. Haya, kamati ya ulinzi na usalama oye! Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania safi!
Ngoja mpira pita. Mwalimu, shika kule. Hapo chini kuna karanga.
Julius Nyerere kuchanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar kutoka kwenye vibuyu viwili tofauti kwa kuumimina kwenye chungu kimoja, kitendo kilichoashiria kuundwa kwa taifa jipya, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake, Sheikh Abeid Amani Karume akiuzungumzia muungano huu aliwahi kusema, naomba ninukuu, "Muungano wa Tanganyika na Zanzibar una thamani kubwa kwetu sisi wa Afrika. Ni umadhubuti wa viongozi waasisi waliotanguliza mbele maslahi ya watu na taifa. Kujitolea kwao kwa manufaa ya wengi vimechangia sana kuwepo kwa muungano huu. Uamuzi wa kuziunganisha nchi zao muda mfupi baada ya uhuru bila kujali kupoteza nyadhifa au mamlaka yao unadhihirisha dhamira na imani yao katika kuunganisha watu na kuliunganisha bara la Afrika. Narudia kusema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu ulimwenguni na ndiyo inayozaa Watanzania. Jamhuri hiyo ni yetu na Tanzania ndiyo kwetu, hatuna kwengine katu abadani. Ninawasihi kudumisha uzalendo kwa kuzidisha umoja na mshikamano wa kitaifa. Tukifanya hivyo, tutaweza kurithisha muungano huu kwa vizazi vyetu ukiwa imara zaidi. Mungu hubariki muungano wetu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa namna ambavyo mmeitikia wito wetu, mmeitikia wito wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuja kumsikiliza kwa pamoja. Tunatambua kwamba kila mmoja ana TV. Kweli si kweli? Kweli sio kweli? Lakini kwa mahaba na mapenzi tumekuja kukutana hapa. Ni waombe tukayaishi haya yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema. Tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikiana kati ya wananchi na serikali. Niwahakikishie sisi watumishi wa umma tutawahudumia kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Sisi watumishi wa umma wote tuko kwa ajili yenu.